Watu wa kawaida wafanye mambo makubwa. Jina la Bwana litukuzwe. Ya kwamba anainua watu, mtu wa kawaida, mtu ambaye watu wamezoea kumuona, mtu ambaye watu wamejua historia yake, mtu ambaye watu wanajua background yake. Huyo ndio mtu ambaye Mungu anainua na kupitia kwake akaweze kufanya mambo makubwa. Jina la Bwana litukuzwe. Nasema jina la Bwana litukuzwe. Ya kwamba Mungu anainua watu wa kawaida kama mimi na wewe. Huyo ndio mtu Mungu anainua. Mtu ambaye watu wanajua historia yako, wanajua venye uliishi, wanajua vile ulisoma, wanajua hata kazi unayoifanya, wanajua chochote kuhusu maisha yako. Huyo ndio mtu Mungu anatafuta, na huyo ndio mtu Mungu anatamani kumuinua. Mtu ambaye huenda historia yake hata ilikuwa mbovu, ndio Mungu anakuja akiinua. Anainua watu wa kawaida kufanya mambo makubwa. Natamani wewe uliye wa kawaida Mungu akuinue, ya kwamba ukaanze kufanya mambo yaliyo makubwa. Ambia jirani na kuombea Mungu akuinue ukafanya mambo makubwa. Hebu tabiria tu jirani yako, mwambie jirani, najua unaona miaka imeenda, lakini naomba Mungu akuinue tu ufanye mambo makubwa, kwa sababu kuna watu wamekuzoea. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua kuna watu wanakuzoea, wanajua hakuna kitu unaweza kufanya kwa maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna watu wanajua historia yako, lakini Mungu anabadilisha akisema anatafuta watu wa kawaida. God is not looking for special people. Mungu hatafuti watu ambayo walio na heshima na anataka mtu wa kawaida. Jina la Bwana litukuzwe. Mtu wa kawaida ni mtu aliyezaliwa na mama na baba. Mtu wa kawaida ni yule alienda shule kawaida. Ni mtu wa kawaida ni yule anakula chakula kawaida. Mtu wa kawaida anavaa mavazi kama wengine. Mtu wa kawaida, kile nasisitiza, Mungu anataka kuinua mtu wa kawaida akafanye mambo makubwa. Jina la Bwana litukuzwe. Unaweza kuwa historia kule umetoka hakuna kitu kizuri, lakini Mungu anatafuta mtu kama huyo akuje afanye mambo makubwa. Na ninaamini wewe ni kati ya mtu ambaye Mungu anatafuta.
Amen.
Wewe ni kati ya mtu, Bryson unaharibu. Wewe ni kati ya mtu ambaye Mungu anaangalia anasema ni nani huyu nitampata aende afanye mambo makubwa. Jina la Bwana litukuzwe. Nasema jina la Bwana litukuzwe. Mambo makubwa. Chukua dakika moja mwambie jirani, unajua unaniona tu ukiniangalia mimi. Mimi ni wa kawaida lakini utanishangaa. Hebu mwambie tu mimi ni wa kawaida utanishangaa. Mwambie wewe unanijua tuna tabia zangu lakini utanishangaa siku moja. Mwambie unajua tu venye ninaishi maisha lakini utanishangaa siku moja. Usichoke, mwambie ninakuambia leo utanishangaa. Sidhani kama alisikia. Sidhani kama kuna mtu amesikia. Kama hakukusikia mwambie sina haja na wewe, acha niambie huyu mwingine. Ageukia mwingine sasa mwambie. Amesema nini? Amenyamaza. Mwambie hata ukatae umesikia utanishangaa. Mwambie hata sasa inaweza onekana nimeparara lakini utanishangaa tu siku moja. Amesema nini? Amenyamaza. Haamini. Sasa rudia mwambie ninamaanisha. Kile ninamaanisha. Na ukiona haongei jua yeye ndiye ako kinyume na wewe. Ukiona hakuambii kitu. Yeah. Anataka mtu wa nini? Mtu wa nini? Si ati mwenye ametoka juu. Wa kawaida. So mwambie tu mimi na wewe kwa Islam utanishangaa. Hii.
Hii tu. So mwambie, unajua shida ni kama hamjielewi nyinyi watu. Mimi nakusaidia, hata Abigail haongei, anazubaa tu. Abigail, usipoongea utaishi hiyo maisha. Usipoongea utakaa tu hiyo maisha. Na ndio nakwambia kama unataka ufanikiwe, tabiria mwenzako na umwambie, unajua utani sana kwambia, ambia mtu unajifikiria kweli mimi nitaweza fanya mambo makubwa. Yeah? Kuna mtu karibu naye hajaongea? Yeah? Ameongea? Yeah? Unajua sioni kama kuna mtu anaongea. Unajua ile nilikuwa nimebakisha ni kusumbuana na mapepo ya nje, sio ya hapa. Na kama umebeba ya hapa, utakaa nayo mpaka nimalize kule nje. Siwezi fanya deliverance hapa na naenda kuhubiri nje. Nina preserve energy ya kuenda nje. So I'm trying to preserve. Najua mko hapa mnanitafuta maneno wiki mzima. Lakini naamini ninapoenda kuomba hakuna mgonjwa hapa. Nikienda kuhubiri hakuna mgonjwa. Na kama uko hapa, usiseme amen juu wewe ndio mzima peke yako. Naweza kuwa nataka kuhubiri na mgonjwa ananiangalia hapa. Kuna mgonjwa hapa? Usiseme a a, sema wewe uko mzima. Trufena, unajua tulisoma asubuhi kierere mingi unapunguza. Ati Mungu anataka mtu wa kawaida. Mwambie mwenye anakula sukuma tu kawaida tu. Mwambie mwenye anatafuta kibarua kawaida tu, huyo tu Mungu. Mwambie ule siku moja analalanga bila chakula, huyo tu. Mwambie ule anakataliwanga kila siku, huyo tu ndio Mungu anataka. Mungu haendi watu special. Anataka mtu wa afanye mambo. Na ni nani huyu? Ni nani huyu? Nasema ni nani huyu? Jitabirie, ni nani huyu? Ni nani anatafutwa? Mtu gani wa kawaida? Ni wewe. Ni mimi na wewe ndio Mungu anatutafuta. Mungu anajua ako na malaika, lakini anashuka huku kutafuta mtu. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka uelewe neno moja ya kwamba Mungu hachagui kwa kuangalia elimu ya mtu. Mungu akikutaka hataangalia elimu yako. Kwa hivyo tena ambia jirani usinitishe na masomo tafadhali. Mwambie usinitishe. Mwambie kama we ni graduate usinishitue. Ili Mungu akitaka nifanye mambo makubwa haangalii elimu. Anaangalia hata mtu mwenye hakuwahi soma. Sio kama tunaelewana vizuri. Muulize, nakuuliza unanitishianga nini? Hebu muulize vizuri, muulize nakuuliza. Ni vitisho gani unanipatianga wewe? God is not after education. Men are after education. Lakini Mungu anataka mtu tu wa kawaida tu. Kwa hivyo mtu asikutishe na kitu. Asikutishe. Kama ni nguo zinafanana. Mwambie jirani kama ni nguo ni fundi tu alishona, ni vitambaa na uzi ya fundi imeunganisha. Huyo ni mtu wa kawaida. Vile inakatwa na makasi ilikatwa tu hivyo. Haikutoka mbinguni ikaanguka. Ni fundi alishona. Mwambie jirani una waste time. Hizi zote ni fundi alishona. Mwambie hata kama ni nywele tulizaliwa, ulizaliwa na yako na niko na yangu, so sisi tunafanana, so usinitishe. So mwambie vizuri, unajua kama una wivu, we ambia tu yeye vizuri pole pole. Mwambie tu kile kimekosa ni mafuta ya ng'ombe tu, lakini nywele iko sawa, ni mafuta ya ng'ombe imekosekana.
Rimis imekosekana ya kuweka ndani na kutoa dandruff. Rimis. Unajua wanadamu mnatishwa na vitu kidogo sana, lakini ukielewa hautatishwa na mtu. Na ndio sababu Mungu anasema anataka mtu wa kawaida. Nikuulize, ukitaka kujua wewe ni mtu wa kawaida na hata wengine, hata president hawezi kukutisha. Sasa nikuulize vizuri, mliona Moi alikufa? Alizikwa mbinguni ama alizikwa kwa mchanga? Ni mbao alikalia ama ni sio mbao? Ni mochari aliingia ama sio mochari? Alioshwa na watu wamesoma ama wale? Hata labda hiyo jeneza ilitengenezwa na mtu hajui kuandika one. Sasa unakuja unatisha mtu nini church? Ati wewe uko special kuliko wengine kanisani. Ambia jirani, wewe acha kunitisha bwana, hapa tuko sawa. Usinitishe, au nishindi, au nishindi. Sio kama tunaelewa. Mungu haangalii nini? Elimu. Nchi tunayokaa ndio inaangalia elimu. Lakini Mungu anaangalia tu ule mtu tu wa chini. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo lingine, Mungu haangalii mali. Usicheke tu jahi. Unajua ni kama wewe ni mchawi. Unajua wewe ni mchawi. Ambia jirani, wewe unakaa ni hata kama anakaa kwa nyumba ya mabati na wewe ni ya mawe, bado mabati iko juu. Simuchekelee. Unajua wachawi wengine wamekunja uso kama Binti Sekonde, ni kama hajui kuongea. Mwambie hata kama umekaa nyumba ya mawe na mimi ya mabati, zote ni za mabati. Na zote zilitengenezwa tu na fundi. Haikutengenezwa na malaika. Kwa hivyo usiniringie hiyo yako. Sote tuko kwa hiyo nyumba. Na umwambie kama unafikiria nina joke. Si tulilala wote na tumeamka wote na tunaangaliana. Mwenye alilala kwa ya mabati na mwenye alilala kwa ya carton na mwenye alilala kwa ya mabati na mwenye alilala kwa ya mawe, hata kama ulilala kwa ya gold, sote tuliamka. Na tena ambia jirani, unajua pasta saa zingine anaamuanga tu. Mwambie hata ukilala, hata kama ni blanketi, hata mimi nilijifunika, so long as baridi haikunifikia. Unajua unakuwa serious, unafikiria hapa ni kwako. Enda ukuwe serious kwa bwanako. Hapo usikuwe serious, mimi sitaki watu serious kama wewe. Unajua kuna mtu hata kwa nyumba tu anakuja kanisani na uko hai, ukikufa utakaa aje? Unajua nakushangaanga sana. Sasa unuke mdomo ukiwa hai, ukikufa unakaa unatukaje? Saizi ongea, harufu itoke mara moja, ukae hai. Yeah? Mwambie si ni watu wa kawaida. Na ukitaka mwambie, ukitaka kujua si ni watu wa kawaida, pesa yako iko na kichwa ya president na yangu iko na kichwa ya president, yako haina kichwa ya Mungu. Unaona venye watu hawaongei? Kwani kuna pesa iko na kichwa ya malaika? Sasa muulize, unaniringia pesa nini? Na pesa iko na kichwa moja ya president. Unajua hiyo noti unashika, hata wazimu alikuwa ameishika. Na hata chokora aliishika. Alafu uko nayo na unaringa, na wazimu ndiye alitangulia. Unajua saa zingine naangalia hata venye watu wanaringa mpaka nawacheka. Na ndio sababu Mungu anasema mimi ninatafuta mtu wa kawaida. Haangalii elimu, Hajaangalia mali. Jina la Bwana litukuzwe. Na pia hajaangalia cheo ama umaarufu wa mtu. Wakati Mungu anatafuta, yeye huangalia moyo wa mtu. Yeye anaangalia moyo, na anapoangalia moyo huinua huyo mtu kwa kusudi lake. Ili Mungu akuinue, haangalii masomo, haangalii elimu, haangalii umaarufu, anaangalia moyo. Na akipendezwa na huo moyo, anakuinua kwa kusudi lake. Jina la Bwana litukuzwe. Anakuinua kwa kusudi lake. Kwa hivyo Biblia jirani mwambie usifikirie sina network ndio sababu niko hapa. Kuna kitu ilinileta. Mwambie tu kuna kitu ilinileta. We achana na mimi, kuna kitu mimi. We usiongee na jirani vizuri, mwambie hata notes unajidanganyisha unaandika. Mwambie mimi kuna kile kimenileta, so achana na mimi. Kumbe Mungu analeta mtu na makusudi ili wewe uishi ufike mahali umeishi. Maisha umeyafika na miaka umefika, kuna kusudi lake. Kuna kila anatengeneza, ni vile siku haijafika. Haijafika. Ishi ukijua we ni mtu wa kawaida. We sio roboti. Kile Mungu anataka ni moyo. Anataka nini? Anataka moyo. Na akiona moyo wako uko sawa, anakuinua na kusudi lake. Mwanadamu anaweza kosa kuelewa chanzo cha Mungu kukuinua. Mwanadamu anaweza kosa kuelewa chanzo cha Mungu kukutoa kule ulitoka ukafika hapa. Na kile ningependa ujue, Biblia inaonyesha kwamba Mungu aliwatumia watu wa kawaida kufanya mambo makubwa. Naomba hata wewe mtu aliye wa kawaida utafanya mambo makubwa. Wewe uliyezaliwa na ndugu zako na dada zako kawaida, si wewe uwe tofauti, ufanye mambo makubwa. Na ili uelewe Mungu anafanya mambo makubwa na anachukua mtu wa kawaida, anainua mtu wa kawaida from the scratch, anamfikisha mahali pazuri. Kwa hiyo ishi ukijua you are not special. Kuna vile Mungu tu ameamua. Jina la Bwana litukuzwe. Hata ukihubiri sana, you are not special. Hata ukifundisha venye nafundisha mimi na wewe tunafanana. Kama uko na macho, niko na macho. Uko na nywele, niko nazo. Nguo unavaa hata mimi navaa. Kiatu navaa hata niko nayo. Vidole kwa mguu niko nazo. Uko na kale kadogo, niko na kangu kadogo. Tuko iko. Ambia jirani hujakuja kulala hata kama nyumba ya baba kuna amani. Sikiza ujumbe. Unajua hapa kuna amani. Unajua mtoto akikaribia mzazi na alikuwa anasumbuka, mzazi anaongeanga, mtoto anaanza kulala. Sababu anasikia uzuri wa baba ama mama. Lakini mwambie kwa saa hii ulali. Mwambie unatafutwa. Ambie jirani unatafutwa. Mwambie kuna mtu anakutafuta. Naomba tusome Samueli wa kwanza 16. Tuone ndio jambo letu kuu mahali pale, ili uelewe kwa nini Mungu huinua watu wa kawaida kufanya mambo makubwa. Kwa nini Mungu anainua watu wa kawaida kufanya mambo makubwa?
Samueli wa kwanza 16.
16 kuanzia 11 hadi 13.
Mstari mdogo ni ule wa 11 hadi 13 inasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, Amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka, umtie mafuta, maana huyu ndiye. Bwana bariki neno.
Huyu ndiye. Sasa ambia jirani, mimi ndiye huyo. Hebu mwambie na maringo, mwambie mimi ndio huyo. Mwambie mimi ndio huyo wa kuwekelewa mafuta. Mimi sijui kama unajielewa uzuri wa mafuta. Mwambie mimi ndio huyo wa kuwekelewa mafuta. Na mwambie nimekuja kuchukua mafuta leo. Jina la Bwana litukuzwe. Umekuja kufanya nini? Kufanya nini? Mimi ndio huyo, umekuja kufanya nini?
Kuchukua mafuta leo.
Kwa hiyo chunga asikuzuie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia neno hili, maandiko inasema ya kwamba kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa. Watoto
wako wote.
Wewe, akauliza watoto wako wote wako wapi? Hapa. Alipouliza Yese, kuna kile Yese alijibu na baba yake. Ukiona majibu Yese alipeana, alipeana majibu ya madharau. Hai. Unajua nyinyi hamwangalia maandiko. Akaulizwa watoto wako wako wote, yeye akapeana majibu ya madharau. Jina la Bwana litukuzwe. Sikia, Yese akasema, Samuel anamuuliza, akamwambia Yese, watoto wako wako wote hapa? Naye akasema amesalia mdogo wao. Nani? Nani amesalia? Anaulizwa wako wote, anasema amesalia mdogo wao. Angalia madharau. Unajua unaweza lelewa na baba na mama, lakini kuna madharau wanakuonyeshanga bila kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesalia mdogo na tazama anawachunga kondoo. Kale kadogo kako msituni. Ambia jirani, niko msituni lakini ninakujiwa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Mwambie niko msituni wa matatizo. Mwambie niko msitu wa kilio. Ai. Mwambie niko msitu wa kukataliwa. Niko huko msitu nimekataliwa, wacha nikae kwa huo msitu, lakini watanikujia. Unajua ninasikia nichukue tu kiboko nipige watu, sababu mkono haitatosha. Ambia jirani, unajua wewe uko wapi wewe? Unajua. Anakwambia wapi? Eh? Ako wapi? Ako msitu? Baba anasema kuna kadogo kako wapi? Kazi yake ni kuchunga nini? Kondoo. Jina la Bwana litukuzwe. Ameona huyo ni mdogo na hakuna kitu anaweza fanya. Ni kwa nini? Yese alikuwa na vijana wakubwa wenye misuli. Yaani akiinua mkono hivi kamoja anakushika na anakurusha kupeleka huko kwingine. Unajua nyinyi hamjui walikuwa hivyo. Na haka kengine hata mwili hana. Mwambie jirani, achana na mimi. Achana tu na mimi. Wewe hujui ile napitia. Wewe achana na mimi. Jina la Bwana litukuzwe. Akasema hapana, kanachunga nini? Kanachunga kondoo. Samueli akamwangalia Samueli akamwambia Yese, tuma watu, tuma watu. Chekelea jirani, mwambie kuna watu wanatumwa wanitafuta. Mwambie kuna watu wanatumwa na watanitafuta. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna watu wanatumwa na watanitafuta. Jina la Bwana litukuzwe. Samueli akasema, waambie Yese, ambia walete huyo mtoto, wamlete kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja. Ambia jirani, ninatesa watu wabaki wamesimama mpaka wakati nitaingia. Unajua nazungumzia mtu Elizabeth, ninaongea wewe. Tabiria mwenzako, mwambie kuna watu watasimama mpaka nitoke kule nimeenda na nifike wakiningojea. Eh? Nyinyi hamunielewi. Hamunielewi? Mnanielewa? Ati wanafanya nini? Ati wanafanya nini? Samuel akasema hatutakaa mpaka kenye kako kwa msitu, kale kananuka kondoo, kale kanaongea kama kondoo, kale akipita wanafunga mapua, hako ndio kanafanya watu wote wabaki wamesimama. Na ninaomba Mungu alete tu mtu wa kawaida atese watu wakibaki wamesimama. Viti viko lakini hawawezi kukaa, nafasi iko lakini hawawezi kukaa. Wameamrishwa wasimame mpaka kamutu ka kawaida kale kanakaa msituni karudi nyumbani, na anarudi. Jina la Bwana litukuzwe. Ukitaka kujua Daudi ni nani ama kale katoto kadogo, ambia jirani kadogo kama mimi. Kama nani? Mungu akamwambia Samueli, maanake kuna kitu Mungu alitaka kufanya kwa maisha ya Daudi ambaye ni mtu wa kawaida. Na akaangalia akasema, nitafanya nini nimchukue mtu wa kawaida, kwa sababu wale wako pale wanajipenda sana. Na ndio napenda hiyo wimbo ingine tu, sisi na wewe ni kawaida tu, una chako una cha kuringa nacho ni Mungu
aliyekupa wewe, una chako una, una chako una, cha kuringa nacho ni Mungu aliyekupa wewe, una chako una.
Mwambie tena, Hiyo masikio yako
unayoringa nayo ni Mungu.
Nasema hebu angalia hiyo masikio, hata kama kuna kitu juu ya masikio, mwambie hiyo sikio lako unayoringa nayo
ni Mungu aliyekupa wewe, una chako una, una chako una, cha kuringa nacho ni Mungu aliyekupa wewe, una chako una.
sema una, ah, Sikweli hauna? Hauna? Sasa ukitaka kujua kwa nini Mungu anatumia Samueli, ukiangalia mstari wa 4, Mungu akamwambia Samueli hiyo hiyo tu, akawa anazungumza mahali pale.
Mstari wa 4 inasema, Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki, wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni. Njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe.
Akawaita wenye dhabihu.
Akawatakasa na akawaita. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kwenye dhabihu. Kuhani amefika. Yesu anaita watoto wake waje kwenye mahali pale watakaswe. Jina la Bwana litukuzwe. Hebu angalia kile kinatendeka.
Mstari wa 6 inasema, ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu,
Akaangalia Eliabu akasema,
akasema, yakini Masihi, Bwana yupo hapa mbele zake.
Alipoangalia Eliabu akasema, hey, Bwana ako wapi? Jina la Bwana litukuzwe.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
Hey. Hey. Ati usiangalie nini?
Uso.
Yaani Samueli aliangalia uso akaona ni kimutu kirefu, kikienda kuchapa injili kitahubiri. Akaangalia uso wake, lakini Mungu, Samueli anasema hapa kuna Mungu. Lakini Mungu anamwambia Samueli, hapa hakuna kitu. Na akamwambia usiangalie urefu. Jina la Bwana litukuzwe. Usiangalie nini? Usiangalie kimo chake, usiangalie urefu wake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu anavyoangalia. Nasema Bwana haangalii kama binadamu. Unajua kuna vile wanadamu wanakuangalia. Unajua kuna vile wanadamu wanakupimia. Unajua kuna vile wanadamu wanakupima, lakini Mungu anasema vile wanaangalia sio vile mimi. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hata kama hukusoma kuna vile wanakuangalia, lakini kuna vile Mungu na yeye anaangalia. Kama una kazi nzuri, wewe unahangaika, kuna vile Mungu anaangalia mtu. Eliabu alikuwa mrefu na alikuwa sawa. Samuel akasema hapa ndio kuna nini? Unajua hata hapa tukisema tunataka tuseme, nikisema nichukue kama mtu, asubuhi tulisoma. Ni nani kako hapa kamwili tu kadogo? Lakini ni mtu mzima, sio mtoto. Mwenye kamwili kadogo lakini sio mtoto. Lona. Nani? Ni Mili. Tukisema kuja kuhubiri, unajua watu wanaangalia na haka kamutu. Hata Mili ni mkubwa. Anani ndio kadogo. Wanasema katahubiri. Na haka kako na fire. Lakini Mungu anaangalia huku ndani. Mungu haendi na body shape ya mtu. Mungu haendi na body shape ya mtu. Ambia jirani usinisitue na body shape. Mungu haendi na hiyo. It is useless to me. Wewe ambia Mungu, ambia jirani haangaliangi body shape. Hata kama uko na card, hata kama sijui ni 6 pack, mimi sijui, kama ni 7 pack sijui, kile Mungu anaangalia. Ambia jirani usinishtue my friend, usinishtue. Hata utembee ukifanya catwalk. God is not after your catwalk. God is not after your body shape. God is not after your face. God is not after your eyes. God is not after your history. He is after your heart. Jina la Bwana litukuzwe. Samueli akaangalia juu. Naye Mungu akasema, na mimi nimekataa. Vile wanadamu mnaangalia watu, sio vile mwingi Mungu ninaangalia watu. Vile wanadamu wanakuangalia, sio vile Mungu anakuangalia. Wanadamu watakudharau, lakini kuna kile Mungu anatafuta. Mungu anakuja anaangalia anasema useless. Hata upande zile za juu. Wakati Mungu anataka mtu, ataendea tu mwenye anatembelea slippers. Ataendelea tu mwenye anatembelea slippers. Hataenda sababu unatembea juu.
Usiwahi nidharau tu wewe. Haunishtui, haunishtui. Mwambie haunishtui na mabega yako, haunishtui. Mwambie haunishtui. Hata kama ndumbu yangu inakaa kijiti, haunishtui. Wengine wanataka wakutishe na macho, wanataka wakutishe na lipstick zao, hata upake ya black, bado haushitui mtu. Wewe ni wa kawaida. Sasa ni nini unajidai? Je, jirani, saa zingine wachanga ufala wewe. So unafikiria uko special sana. Jehova akasema vile wanadamu wanaangalia wengine, mimi Mungu sio hivyo ninaangalia. Na Samueli, kama unamchagua huyo, na mimi Mungu nimekataa. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa hata mtu akikukataa hakushtui. Wewe acha kulia. Mtu akikukataa acha kuongea vibaya. Mwambie thank you so much, umenipunguzia gharama. Wewe huelewi kama mtu anakukataa, amekusaidia na anapunguza gharama. Zile ungeenda juu yake, unasave, unabaki nazo. Unajua kila wakati labda unapikanga chai vikombe tatu na anakujanga kila siku anachapa mbili, unabaki na moja. Mkikosana hizo mbili zako umepreserve. Mungu anasema mimi siendi vile wanadamu wanaangalia. Mimi kuna vile ninaangalia. Yese akajua ni huyo. Mungu akasema hakuna kama huyo. Aha, tukisonga chini.
Bwana.
Angalia hiyo wa 7, kuna kitu Mungu anaongea. Mimi nimemkataa. Bwana haangalii binadamu aangaliavyo, kwa maana mwanadamu anaitazama sura ya nje, bali Bwana huangalia moyo. Angalia, mwambie hata kama unakaa malaika. Mwambie Mungu hana hiyo, hana hiyo, hana hiyo. Hata ujaze matope kwa uso, bado Mungu hana shughuli. Ambia jirani hana shughuli. Hata uweke eye pencil, Mungu akitaka kuchagua watu wake. Lakini ukiishi hapa, kaa tu smart. We live life once. But when it comes to the ministry, he's not after your face. That's why Mungu anaweza chukua mtu mwingine akihubiri, unauliza ni injili ilitoka wapi? Mimi nakaa hivi na Bwana asifiwe sana. Anajua. Anajua, ndio sababu alisema asifiwe sana, asifiwe sana. Lakini wewe ni mwanadamu, kuna vitu unaangalia, lakini Mungu anajua huo moyo ndio moyo ninataka. Na akajua wanadamu wanakimbilia sura. Sura ndio wanakimbilia, hakuna kitu kingine. Ndio unaona siku hizi kila mtu anajaribu kupambana kutengeneza sura. Afadhali alale njaa lakini atafute makeup. Angalau akitokea aseme leo nimeua.
Kuongea. Unajua kuna siku nyingine, sinazungumzia nyinyi. Unajua nyinyi saa hizi mnaangalia tusichana turembo. Oni ule. Lakini ndani ndani ndani. Ndio niliwaambia tafadhali, ukikuja kanisani usiende mahali uone wasichana warembo wako kanisani, ngoja wakiwa shago. Hapa wanadanganya. Kwani naongea matope ama naongea vizuri? Kwani shida ni nini? Eh? Chipa naokota hivi. Mpaka unasema leo niliangukia. Leo nimepata. Fika nyumbani. Ulileta nyang'au. Hebu teremka hapo chini.
Mstari wa 8 nasema, Ndipo Yese akamwita Abinadabu.
Aha. Yese akaita nani?
Abinadabu.
Eliabu yake imeisha, Abinadabu akakuja. Aha.
Akampitisha mbele ya Samueli.
Aha.
Naye akasema, Bwana hakumchagua huyu.
Naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Aha. 9.
Ndipo Yese akampitisha Shama.
Shama akaja.
Naye akasema, Wala Bwana hakumchagua huyu.
Yeah. Tena hata huyu amekataliwa. Aha.
Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli.
Aha.
Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa.
Aha. Hao wote 7 out of 7. Mungu anasema haku. Aha.
11 inasema, Kisha Samueli akamwambia Yese,
Samueli akauliza Yese, 7 wamepita. Aha.
Watoto wako wote wapo hapa?
Wote wako hapa.
Naye akasema, Amesalia mdogo wao.
Aha. Aha.
Na tazama, anawachunga kondoo.
Aha. Aha.
Basi Samueli akamwambia Yese, Tuma watu wakamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huko.
Aha. Aha.
12. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu.
Alikuwa nani?
Mwekundu.
Mwekundu. Aha.
Mwenye macho mazuri.
Angalia vitu Mungu anaangalia. Tena macho Aha.
mazuri. Na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Hata
umbo.
Wewe. Angalia jirani wako. Hata kama unakaa macho ya nyang'au, mwambie tu nyang'au. Aha.
Bwana akasema,
Bwana akasema,
ondoka umtie mafuta.
Akaambia Samueli, enda ukaekelee mafuta,
maana huyu ndiye.
Huyu ndiye. Aha.
13. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Aha. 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 Aha.
Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Bwana bariki andiko.
Bwana Yesu asifiwe. 7 wanapita, lakini kale kamekaa kwa kichaka. Hako ndio mafuta ilikubali kutiririka juu yake. Haijalishi vile kuko, ikifika wakati wako lazima mafuta yako itatiririka. Ikifika wakati lazima mafuta itamwagika.
Ninasema nini? Mungu humwona mtu tofauti na mwanadamu. Elewa jambo la kwanza. Mungu humwona mtu tofauti na vile mwanadamu anakuona, sivyo Mungu anakuona. Mwanadamu huangalia sura ya nje, bali Bwana huangalia moyo. Mungu hutafuta moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu na moyo wa uaminifu. Wakati mwanadamu anang'ang'ana na sura, wakati mwanadamu anang'ang'ana na uzuri wa mtu, Mungu na yeye anang'ang'ana na moyo. Mpendwa, shughulikia moyo ili Mungu anapotafuta apate moyo uko sawa. Ni kwa sababu moyo ni chanzo cha kila kitu. Na ili Mungu akujue, anakuja ndani ya moyo. Ili Mungu afanye kitu, anachunguza moyo wako. Ndani ya moyo imebeba nini? Na ndio ni hatari sana wakati unabeba watu wengi, Mungu akija aangalie, anapata umeload watu ndani. Mpaka watu wanafanya huwezi kula. Wewe unabeba mtu na mtu anakula analala. Wewe unabeba Mkristo mwenzako ndani ya moyo, na huko ameenda kwake amerarua nyama na ugali ama sukuma. Wewe unahangaika hapa na pressure, unaumwa. Uliza jirani, sasa shida yako ni gani? Yaani mtu anakufanyia mabaya, yeye anarudi amefurahi, anapika ugali yake, anararua ugali, anaongezea chai ikiwezekana, anaruka kwa kitanda shwi, na anaendelea shughuli. Na wewe unahesabu laini za mabati, unaanza kuumwa ndani ya moyo, mbona alinifanya hivi? Na unajiambia huyu mtu sitamwachilia. Unapoteza. Wakati Mungu anataka kukuinua, akikupata umeweka waliokukosea ndani ya moyo, umepoteza nafasi yako. Wale umejaza ndani ya moyo, labda umeletwa na Mungu akusaidie ya kwamba ukafungue moyo wako wakati anataka kukutumia uende ufanye mambo makubwa, anaanza na moyo. For you to grow in the ministry, Mungu anaangalia moyo. For you to go far in the ministry, anatafuta moyo. Ili uinuliwe kihuduma, anatafuta moyo. Unaweza anza ukiwa chini, mwanadamu akakukosea, ukamweka ndani ya moyo, utakuwa unapoteza huduma. Vile mwanadamu anakuona sio vile Mungu anakuona. Shughulikia moyo. Ukitaka kufanya mambo makubwa, Mungu akusaidie ufanye mambo makubwa, anaanzana na moyo wako. That's why unapoangalia vizuri, mtu akikufanyia mabaya ukambeba zaidi ndani ya moyo, sio yeye ako na hasara, wewe ndio uko na hasara. Ai. Ambia jirani, pastor anakusaidia. Walikufanyia mabaya, wewe umekaa unawabeba ndani ya moyo. Yeye haendi hasara, wewe ndio utaumia, kwa sababu wakati Mungu atataka kukuinua anapata umejaza mambo ya watu ndani ya moyo. You are the loss.
Yes.
Umeenda close, hakuna kitu. Sasa mimi nikosee Lydia, Lydia anibebe, mimi niende kwangu, mimi nitakula, nitafanya shughuli zangu. Wakati Mungu anatafuta mtu wa kuinua, anaona Lydia amefaulu, lakini akishamfikia anaangalia tu moyo, anapata kuna vikwazo, anakuweka kando. Ndio ufanye mambo makubwa, shughulikia moyo. Nasema uende Mungu akutumie ufanye vitu vikubwa, shughulikia moyo. Hata Mungu anataka kukuinua, shughulikia moyo wako. Wale wanaokutenda mabaya wachana na wao, hakikisha moyo wako umekuwa msafi. Unajua kuna wale hawatakubaliana na kile ninafundisha, lakini ni maandiko. God cannot use you wakati moyo wako una kasoro. Na wale Fanya moyo uwe na kasoro ni watu wanaokuzunguka, watu unaokaa nao, unaokula nao, wale uliamini, hao ndio wanamaliza moyo wako. Uliza jirani, sasa venye unabeba mtu kwa moyo, unafikiri unaenda mbali? Hebu muulize. Muulize, venye unabeba watu kwa moyo, wewe unafikiri unaenda mbali ama ni mwanzo wako wa kumalizika? Najua mtaongea hapo, lakini lazima tu ili ufanye mambo makubwa lazima moyo wako uwe safi bwana. Achilianga watu, toa watu kwa roho, shughulika na shughuli zako. Jina la Bwana litukuzwe. Manake Mungu akija anapata nini? Mungu akija ndani ya moyo na anataka akutumie ufanye mambo makubwa, lakini anaangalia moyo, anapata inaumia. Mungu hutafuta mtu wa moyo wa kutii. Ili Mungu akutumie ufanye vitu vikubwa, lazima uwe mtu wa kutii. Be obedient. Tii neno la Mungu, utafanya mambo makubwa. Jina la Bwana litukuzwe. Anataka kunyenyekea na uaminifu. Jambo lingine nataka kusema, mfano wa watu waliochukuliwa. Musa alichunga kondoo. Musa alikuwa mchungaji jangwani, lakini Mungu alimuinua kuwa mkombozi wa Israeli. Kipindi cha kusubiri kilikuwa maandalizi ya huduma. Musa hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa mtu wa kawaida. Tulisoma asubuhi tukaona alikuwa na kigugumizi, haezi jieleza, haezi ongea, ulimi ni mzito kwa mdomo, lakini Mungu alienda akakuta Musa kile alikuwa nacho ni moyo safi. Na ndio sababu alipata ndugu yake akipigwa, hakuenda kwa adui washangilie kupiga ndugu yake, alienda kusaidia ndugu yake. Unaposaidia mwenzako, Mungu anakuinua kiwango kingine. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu anaangalia Musa hawezi ongea, lakini Mungu akasema hapo ndio ninaenda, huyo ndio mkombozi. Tumeelewa hapo? Eh? Alikuwa kigugumizi. Unajua kuna mtu anaongeanga ni kama aongee vibaya, ni kama alipanga maneno akianza kuongea. Kama ni kizungu, ni kama alikunywa na glasi. Na mwingine anang'ang'ananga de road. K, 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 k. Pale. Lakini Mungu anaangalia venye wanadamu anaangalia, anasema huyu hajui kuongea, huyo ndio mimi ninataka. Mungu hakuchagui sababu ya sura. Mungu anachagua kwa sababu moyo wako uko msafi. Ukisoma Kutoka 3:10 utaona Musa alikuwa mtu aina gani. Ukiangalia Kutoka 3 mstari wa kwanza hadi 10, tunaona Musa alikuwa na kigugumizi. Tunaona Musa ulimi ulikuwa mzito. Tunaona Musa hangeweza kujieleza, lakini Bwana akamwambia nitakuwa na wewe. Uliza jirani sasa, juu ulipata A plus na mimi nikapata E minus. Mwambie achana na mimi, mind your own business, hata kama ulifanya vizuri, please. Hata kama hukusoma, Mungu akiamua kukutumia anakutumia tu. Na by the way, angalia wahubiri wakubwa Kenya. Angalia wahubiri wakubwa Kenya. Yeah? Mwambie jirani, wewe kama ulibarikiwa kusoma, achana na mimi na lugha yangu. Naonanga Anataka kutisha wengine na lugha. Hata ututishe. God is not after your education. Kwa hivyo mtu asikutishe. Please, mtu asikutishe na PhD. Mwambie hata hii yangu nitakugonga nayo. Jina la Bwana litukuzwe. Tunaona Gideoni mtu wa familia alitoka maskini. Na huyo maskini ndio Mungu aliendea akamwambia wewe ndiye ninataka. Musa alikuwa kule kwenye kichaka. Gideoni ametoka kwa maskini. Hebu angalia Waamuzi 6:15.
Kitabu cha Waamuzi 6:15. Neno la Mwenyezi Mungu linasema, akamwambia, "Ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Ee Bwana, Nitawaokoaje hao Waisraeli?
Tazama, jamaa zangu ndio walio umaskini sana katika Manase."
Ambia jirani usinishtue na umaskini. Mwambie usinishtue. Unajua ni watu hawaongei hapa. Gideoni anasema jamii yetu ndio maskini.
Maskini.
Maskini katika nini?
Manase.
Manase, watu familia ya Manase. Uliza jirani familia yako, nisaidie jina ya familia yako. Eh? Jina ya familia yako ni matajiri. Nauliza ni matajiri. Familia ya Manase ilikuwa? Kwa hivyo ambia jirani usishtuke. Aha.
Na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Mimi ni kadogo kwa nyumba ya nani?
Baba yangu.
Na familia yetu Nakwambia hata uwe maskini, Mungu kama anakutaka atakutumia.
maskini.
Jina la Bwana litukuzwe. Gideoni akajitetea, kwetu si ni maskini, mimi ni kadogo kwetu. Na Mungu anamwambia angalia, wewe ndiye unaenda kukomboa jamii yako. Si ninaomba mtu ainuliwe mahali hapa. Hata kama ulizaliwa kwa familia haina kitu, hata kama ulizaliwa kwa familia haina mali, Mungu akuinue wewe, akufanye kuwa mtawala mahali pale, uwe na usemi mahali pale, akutumie ufanye mambo makubwa. Hata kama kuna wale walikushinda wewe, Jehova akuinue kutokana na roho yako, ufanye mambo makubwa yako tu, roho yako. Haijalishi hata kama ulizaliwa kwa watu hawakuwa na kitu, wewe Mungu akipata roho yako ni safi, atakutumia ufanye mambo makubwa. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu hawezi kataa kukutumia sababu wewe ni maskini. God uses somebody with a clean heart. Na ndio ni hatari sana. Kuna watu wanafikiria kufanya kazi ya Mungu lazima uwe tajiri. Wewe unafikiria ukiwa tajiri unakuja kuhubiri nini? Wewe unafikiria ningekuwa tajiri, ningekuwa na mabungalow, ningekaa hapa na wahubiria nyinyi venye mnanisumbuanga. Na ndio sababu Mungu anaangalia nini? Anataka moyo. Hataki kule ulizaliwa. Si nimekuja kumtia mtu moyo. Hata kama Mungu amekuita, tumikia Mungu. Atakusaidia ufanye mambo makubwa. Atakusaidia ubadilishe kule kwenyu. Atakusaidia hata wewe ukainue watoto wenyu. Moyo. Moyo. Hata kama ulitoka mahali watu ni maskini, wewe utafanya makubwa. Mimi nabadilisha mawazo ya mtu. Hata kama unang'ang'ana saa hizi, kwa hiyo udogo wako, Mungu akusaidie ufanye mambo makubwa. Tunaona Daudi akiwa pale akamwagiwa mafuta, akarudi kichakani mpaka wakati ulipotimia akaja kusaidia Waisraeli. Na hata wewe uko kichakani, wacha Mungu akusaidie. Utarudi na mafuta ya Jehova na utabadilisha familia yenu, utabadilisha jamii yako, utabadilisha maisha ya watu wako. Haijalishi umetoka wapi, Leo ni kukutia tu moyo, usichoke, usikate tamaa. Mungu anakutafuta. Jina la Bwana litukuzwe. Hebu soma Luka 5. Luke chapter number 5.
Luka Mtakatifu sura ya 5.
Aha. Moja, anza hiyo moja ukiteremka.
Kuanzia penyewe inasema, ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaondoka, vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. 7. Wakapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, wache kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili, hata vikakatakata kuzama. Simoni Petero alipoona haya, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. 9. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akawaambia, Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegeza bwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata.
Jina la Bwana litukuzwe. Yesu akawa pale, akaona mvuvi na akaona huyu mvuvi atafanya kazi njema. Jina la Bwana litukuzwe. Na kisha akawasaidia, wakatii sauti yake. Walipotii sauti ya Yesu, Yesu akajua na akamwambia, kuanzia leo utakuwa mvuvi wa watu, wala hutavua samaki. Unataka uinuliwe na ufanye mambo makubwa, hebu tii neno la Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Yeye alitii. Ndio usiku hawakufanya kitu, hawakupata samaki, wakawa wamechoka, wakawa wamekata tamaa. Lakini Yesu alipofika akatumia vyombo vyao, akawaambia kile cha kufanya. Wakamwambia, ndio tumekaa, lakini sababu umesema tutafanya hivyo. Wengine wetu Mungu atakutumia ufanye mambo makubwa kwa sababu ya kutii neno lake. Kanisa, tupende kutii neno la Mungu. Jehova atakusaidia, utafanya vitu vikubwa. Jina la Bwana litukuzwe. Ninapomaliza, Mungu, kwa nini Mungu huinua watu wa kawaida? Mungu anainua watu wa kawaida ili utukufu urudi kwake. Hilo ni jambo la kwanza. Yeye anainua watu ambao ni wa kawaida ili aanze kupokea utukufu. Ya kwamba watu wakikuona Mungu amekuinua, wanasema huyo ni Mungu amemuinua, na Mungu anapenda akipokea utukufu wake.
Jambo lingine, kwa nini anainua watu wa kawaida? Kuonyesha uwezo wake. Anataka kuonyesha ya kwamba yeye ni Mungu. Anainua watu wa kawaida ili aonyeshe yeye ni Mungu. Jambo la tatu tunapomaliza, yeye anainua watu wa kawaida ili kutimiza kusudi duniani, atimize kusudi lake hapa duniani. Ninapomaliza, uelewe kitu kimoja, ili Mungu akutumie ufanye mambo makubwa, hakikisha una moyo safi. Jina la Bwana litukuzwe. Na akasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Wenye moyo safi wataona nani? Mungu. Ukitaka kuona Mungu katika mipango yako, hakikisha moyo uko safi. Ukitaka Mungu akuinue, hakikisha moyo wako ni safi. Ukitaka Mungu akufanikishe, hakikisha moyo wako ni safi. Moyo usio na mawaa yoyote. Hakikisha unanyenyekea, hakikisha unapokea neno lake, Jehova atakutumia. Nazungumzia mtu ambaye Mungu anataka kutumia. Anataka moyo wako uwe moyo ulio safi. Anataka moyo wako uwe wa kutii neno lake. Anataka moyo wako uwe moyo wa kunyenyekea. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako Baba, ndiye
Moyo safi, niumbie moyo mpya,
moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Naomba usimame kwa miguu zako. Kile Mungu anataka, anataka moyo ulio safi, anataka moyo unaompenda, anataka moyo wa kunyenyekea, anataka moyo wa kutii neno lake. Huyo ndio mtu Mungu anatafuta. Natamani mchana wa leo, ikiwa kuna jambo ndani ya moyo wako ambalo linakupa machungu, ambalo linakupa unakosa amani, ambalo